Nitafundisha kidogo ili tujue kweli Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Je, kweli kazi ya Yesu kwenye msalaba wake ambao aliubeba alafu akaangikwa juu yake, kazi ilitimilizwa? Wakati nimekaa pale walipoanza kuimba ule wimbo, nilikuwa nausikia wimbo ule msalaba wa Yesu, wakauimba nikafarijika. Lakini kuna wimbo mwingine kwenye tenzi namba 19 nafikiri sema, msalabani pa Mwokozi hapo niliomba upozi. Mlishakumbuka eh? Sasa tunakiri kazi na uweza wa Yesu wa ukombozi wa mili na roho zetu. Kazi aliyoifanya tunaikiri, tunaamini kwamba imetendeka. Yesu alisema kwamba ishara mojawapo itakayofuatana na sisi waaminio ni kwamba tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni kweli sio kweli? Sasa kazi ya msalaba, na sisi tunahubiri injili ya msalaba ya kazi aliyoitimiliza pale msalabani. Anasema kwenye kitabu cha Marko 16:18, wataweka ishara kubwa, wataweka mikono yao waaminio, na wao walio wagonjwa walio dhaifu watapata afya. Ni kuthibitisha kwamba kazi ya ukombozi wa mtu au mwanadamu ilishakamilika. Sisi tunatimiliza kila ambacho alikiagiza, wagonjwa au wenye huzuni wafarijiwe. Sisi sio wa kufarijiwa tena, sisi ni wa kufanya kila alichoagiza, kuombea wagonjwa. Amen. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote. Sikiliza kazi ya injili ya msalaba. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini nini? Kazi aliyoifanya. Sisi hatuwezi kumrudisha tena Yesu msalabani, na sisi hatuna msalaba wa kuonyesha kwamba Yesu anatundikwa leo, wala kumsurubisha tena Yesu. Manake kazi ilishafanywa, akatukabidhi tufanye. Ndio anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Na watu wengi leo ambao wanasherehekea sikukuu ya Ijumaa Kuu ya kusulubiwa kwa Yesu hawajaamini na wanahukumiwa mioyoni mwao, wanaikataa kazi ya Kristo aliyofanya. Juzi nifikiri jana asubuhi mke wangu akawa ananiambia, siku hizi, mwaka jana sikuona miti ya Christmas. Nikamuuliza kwa nini? Akasema pengine ni corona. Wachina hawakutengeneza miti, hawakutengenezea wajinga, maana wao wanafanya biashara, wao hawaamini juu ya Yesu, lakini wanajua kuna wajinga fulani wako Afrika, tuwapelekee matakataka haya wasumbue maplastiki. Baadaye mkimaliza sherehe mkose pa kuyatupa, nchi yenu ijae takataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vitaenda vinaisha. Watu wataijua kazi ya msalaba iliyokamilika, wataijua tu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unajua, ukishajua ukweli unakuwa huru kwenye fikra zako. Na neno la Mungu liko wazi kutangaza utimilifu wa kazi kamilifu aliyoifanya kwa ajili ya wanadamu hapa duniani. Kisha neno likasema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo. Hatuombi kwa jina la mtu, hatuombi kwa jina la dini, hatuombi kwa jina la askofu, kwa jina la nani? Ndio maana Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watafanyaje? Haleluya! Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, kwa jina langu watashika nyoka, kwa jina langu watakunywa vitu vya kufisha, lakini havitawadhuru. Ayayayaya, kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tunaamini nini leo? Tunaamini juu ya lile limbao, lile limsalaba na mdoli, kinyago kinachowekwa. Tunaamini matendo au matukio ambayo walikuwa amepitia mpaka akafika hatua ya kuitoa roho yake, bado yanaendelea kufanyika kwenye mioyo ya waamini au waumini, ili kuthibitisha kwamba Yesu alikufa msalabani. Tunachotakiwa ni kuamini kazi kuu aliyoifanya msalabani. Yote yalikwisha, hatuna sababu ya kuigiza. Tunaishi kwa kuigiza. Mtumishi anayewafanya watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu. Mtumishi asiige huduma yoyote au matukio yoyote ambayo yalifanyika kule Yerusalemu katika mlima wa Golgotha, bali aige kazi iliyofanyika au aliyoifanya Kristo. Atawaleta watu wengi kwa Yesu. Kwenye ufalme wa Mungu utakuwa na maongezeko makubwa ya wanafunzi ambao wanaamini kazi aliyoifanya msalabani. Yesu hajafa leo na wala hafi leo. Alishakufa miaka 2022 iliyopita, akamaliza kazi yote ya ukombozi wa mwanadamu. Hatuna sababu ya kufanya marudio. Sisi sio watu wa kuigiza. Kila ambacho Yesu alimfanyia kwanza ni kufuru. Kurudia tena kila ambacho Yesu alimfanyia. Ngoja nikuulize, ukienda mahakamani ukarudia matusi uliotukana, unakuwa umemtukana hakimu, umemvunjia heshima na umeivunjia heshima ya jamhuri. Huwezi kurudia matukano aliyotukana mtu, au ukaja ukanaambia kuna mtu amekutukana akasema wewe mshenzi, tayari umenitukana wewe. Sio yule aliyenitukana, ni wewe uliyerudia kile kilichofanyika. Kama unaonyesha kwamba kuna watu waliomsaliti Yesu, unaonyesha kuna watu waliomtemea mate Yesu, unaonyesha kuna watu waliomvua nguo Yesu, ni sawasawa na mtu anayerudia matukano. Amen. Kwa hiyo tunamfedhesha Yesu. Anashangaa kuona watu wanarudia matukio ya maumivu aliyoyafanya. Wanasema eti hiyo ni kumbukumbu. Yesu anasema hivi, jambo ambalo mnatakiwa kukumbuka ni kufa kwangu na kufufuka kwangu basi. Lakini hajatuambia turudie kutukana, turudie kupiga, turudie kusurubisha. Mmenielewa wana wa Mungu? Mmenielewa? Anayerudia matukano ni yule anayetukana, na ndiye anayepashwa kuhukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hukumu za watu ziko ndani ya nafsi zao kwa sababu wamemkataa Yesu na kazi aliyoifanya. Leo tutaiona kazi aliyoifanya. Tutaona nini ambacho alikifanya msalabani. Kiwe ndani yako, kiwe kwenye maisha yako, kithibitike, kidhihirike kwamba kweli hii ndiyo kazi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona vipawa vikitokea, vikitumika na kuendeleza huduma ya uponyaji aliyoifanya katika kila eneo kwenye maisha yetu.
Amen. Yesu aliyekuja alikaa ndani yetu. Wale waliompokea akawafanya kuwa watoto wa Mungu, wale wanaoliamini jina lake. Amen. Lazima ujue ya kwamba uponyaji wa Mungu hukuza ufalme wa Mungu. Tukiwaombea watu wakapona, ufalme wa Mungu utakuzwa. Tukiombea matasa wakazaa, ufalme wa Mungu utaongezeka. Tukiombea watu wakafunguliwa, ufalme wa Mungu utakuzwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo tutaona kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Hatuwezi kuendelea kuishi kwenye matukio. Hatuwezi kuendelea kuishi kwenye matukio au kufanya matukio au marudio ya kile kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imeishabadilika. Dunia imefanyaje? Imebadilika. Jana tulikuwa tunakaa na wale maofisa au mainjinia wa TCRA. Nikawa nawauliza, mbona toka mwaka jana, mwaka juzi hamna kitu kinachoendelea? Wasema tunatengeneza mfumo ambao wewe hutahitaji kuja Dar es Salaam wala kupiga simu. Unafungua kwenye akaunti yako, unaongea mambo yako, unajibiwa kwenye mfumo, wala uhitaji hata kupiga simu. Sasa kama mifumo inatengenezwa ya mawasiliano kati ya Mwemezi na ofisi inayonisimamia, sisi tuna mfumo gani unaotusimamia wa kimungu kati ya Mwemezi aliyeko hapa Kahama na mbingu, ili iweze kutoa majibu bila sisi kuhangaika wala kutaabika? Watu hawajajua mfumo ambao Mungu aliutengeneza kati ya Mungu na mtu aliyeko hapa. Aamini kazi, msalaba. Unajua, nilipokuwa niko nyumbani nilijifunza vitu vingi pale. Leo nilipoamka nikachungulia kwenye dirisha, nikauona ule mti ambao walikuwa wanauita mti wa neema. Watu walikuwa wanabiriguka wengi pale. Wangapi waliombewaga kwenye ule mti? Sasa nikawa nimeuona ule mti umejikita, nikaufananisha na ule msalaba uliokuwa umekitwa pale kwenye mlima Golgotha. Alafu Yesu akawa kwenye ule mti. Sawa sawa. Sasa ule mti uliokitwa kwenye mlima Golgotha, alafu Yesu ameinuliwa juu kwenye ule mlima, kila mtu anamwangalia. Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu utaona wakati Mungu anamwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba, amweke juu ya mti, amuinue, kila mtu amtazamaye apone baada ya kung'atwa na nyoka wa moto wenye sumu. Sasa nikawa naangalia ule mti umekaa pale, umesimikwa, alafu Yesu amekaa juu yake, alafu watu wanamwangalia, wengine wanabeza, wengine wanakufuru, wengine wanatukana. Biblia inasema ilipofika majira ya saa 9 usiku ukawa kiza kinene, makaburi yakafunuka, watu wakawapokea wafu wao waliokufa miaka iliyopita. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini tukio hili lilifanyika? Ni kuthibitisha kwamba yeye ndio huo ufufuo na uzima. Aya, ufufuo na nini? Alafu akasema mtu mmoja akakimbia akaleta sifongo, wakamwekea, wakamnywesha mdomoni ili maumivu yapungue kwenye lile jeraha alilokuwa amepigwa, amechomwa. Alafu kwenye ile misumari aliyokuwa amepigwa. Baadaye akasema imekwisha. Iliyokwisha sio sifongo, kilichokwisha ni kazi timilifu aliyokuja kufanya. Amemaliza.
Akaitoa roho yake, dunia ikaanza kushangaa. Nataka dunia ianze kushangaa kwa kazi aliyoifanya kwako, sio kwa kusikiliza kwa wengine. Unajua watu wengi wanataka waangalie kwenye TV, wasikilize Nigeria kitu gani kimefanyika, wasikilize Dar es Salaam kitu gani kimefanyika, ulimwengu umefanyika nini huko. Kwako, kwangu mimi, kazi ya msalaba imefanya nini? Leo tunataka kuona unapona, maana yake miujiza ni haki yako, ni halali yako, uponyaji ni haki yako, sio kwa kusikia kwa watu. Kwangu mimi, kama mimi nawafundisha imani, lazima mimi nianze hii imani hiyo kuiapply kwa watu, waione kwangu. Nikiishi maisha ya miujiza, lazima mimi yaonekane maisha ya miujiza. Nikisema mimi ni muujiza unaotembea, wauone kweli muujiza unaotembea. Nikipigwa na majambazi nipone, nikipigwa na majini nipone, wakijaribu kuniua nisife. Hiyo ndio kazi ya msalaba. Amen. Kwa hivyo mtumishi yeyote anayeiga kazi timilifu ya msalaba atajua ya kuwa uponyaji wa kimungu ni kitu kinachokuza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi hapa tusingekuwa tunaombea wagonjwa wanapona, hili kanisa lisingekuwepo. Lakini kadiri tunavyoombea na watu wakafunguliwa, watu wakapona, wanaendelea kuja. Kila siku napokea simu ya watu wanaosema nimekusikiliza baba kwenye redio, ninaomba uniombee. Namwambia mimi siombei mtu, mimi siombei. Njoo usikie kile ambacho Yesu anafanya kwa watu, kwa sababu wewe ni tangazo ambalo haliwezi kufutika. Wakiniona mimi nasema ni muujiza unaotembea, na kweli wakishuhudia wanauona kweli muujiza, wanasema kweli hapa Yesu amefanya. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuja humu ni lazima aone kwa mtu mwingine. Hatuwezi kuiona kazi nje tukaiona kwenye matukio, kwenye lile mti. Tunaona kwa mtu aliyekombolewa. Kuna ule wimbo unasema, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Tulikombolewa, tulishakombolewa. Ayayayaya. Tulikombolewa, tumekwisha kombolewa. Lazima tuishi kwenye miujiza ya uponyaji, maana kazi ya msalaba ni endelevu. Kila anayekuja kwake hata mtupa nje kamwe. Umekuja, hutatupwa nje kamwe, utakutana na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, nataka niseme, wanafunzi wenye afya njema hawazuiwi kuombea watu huko mitaani. Wewe usinipigie simu, weka mkono. Siku hizi mimi na kanuni, ukipiga simu ukanaambia nina mgonjwa hospitali, weka mkono. Sijui kuomba, nasema omba hivyo hivyo kwa jina la Yesu, alafu uone kama Yesu hajaponya. Nina mama hapa, njia imefunga ya wewe weka mkono tumboni, sema alikoingilia ndiko atakatokea. Nimemaliza. Wanajifungua. Sijui nini umepungua uchungu, mwambie utazaa kwa uchungu, sema utazaa kwa uchungu. Uchungu ingia, mtoto azaliwe. Mwambie mtoto achomoke kama hajawahi kukaa humo ndani, kama amefukuzwa. Haleluya. Tunataka kuona kazi. Tunataka kuona kazi ya Yesu kwenye maisha yetu, sio kushinda tunaimba masuala ya dini. Tukisema hapa kunatakiwa mabadiliko, yawepo mabadiliko kweli kweli. Amen. Sikiliza wana wa Mungu.
Mtumishi anayefanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu anahitaji kuwa makini kuwa katika mwili wa Kristo wanahitaji uponyaji. Kanisani ni watu wanapokuja lazima wakutane na nini? Wakutane na nini? Sio michango, sio sadaka, sio kushurutishwa na mambo mengine. Watu wakija wapone humu. Hili jengo tunalolijenga kiwe ni kituo cha uponyaji. Watu wakija wafanyeje? Sio kwa sababu ni dini ya Christian Gospel Revival Assembly. Toa hiyo maneno, weka uponyaji, weka nini? Na mahali utakakokuwa uponyaji ukuandame, ukuatamie. Na wewe uwe mwanafunzi anayeombea watu huko mitaani. Wakija hapa, kila mtu ana Mungu ndani yake, ameponywa, ataambukiza uponyaji wengine. Lakini kama humu kuna magonjwa kila siku, majitu majini yanawatembelea usiku, watu mavisukari, sijui nini, unakuja humu na kidonge, ikikaa dakika mbili unaenda chooni kupima sukari kama imeongezeka au imepungua. Huyo Mungu amekufa huyo. Mimi Mungu wangu hajafa. Mungu wangu hajafanyaje? Alikufa akafufuka, yuko hai. Na wala siendelei kusema Yesu alikufa. Alishakufa akafufuka. Akanifufua na mimi na wewe ufufuke pia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni mahali pa uponyaji. Kanisani sio pa kuwatumainisha watu wafe. Jana nilikuwa naongea na binti yangu, mdhamini wa Christian Gospel Revival Assembly, atakujaga siku nyingine. Mume wake alimtoa kanisani kwetu baada ya kumuoa, akamrudisha Lutheran. Ana msimamo kama wa kwangu. Akasema mimi siendagi jumuiya, wananiambia hivi, ukifa hatutakuzika. Akamwambia yule mchungaji, mimi nikifa mtanizika tu. Kwa nini mtanizika? Nitawanukia, na nikiwanukia mtanizika tu. Lakini mimi siko kwa sababu ya kuzikwa, siko kwa ajili ya kuzikwa. Haujaja hapa kwa ajili ya kuzikwa. Sisi hapa hatuna chama cha kufa na kuzikana. Mwelewe akili yenu. Huko kwenye nzengo watu wanahangaika na masufuria ya kupika wali kwenye misiba. Na kuna watu wana masufuria ya misiba tu na masahani wanakodisha. Kwa hivyo watu wako kwenye nzengo wanawaza fulani atakufa, tutamsaidia kumzika au kuchangia. Ndugu, sisi Mungu hajatuumba ili tusubiri kufa. Au na wewe unasubiri kufa? Mimi hapa ugomvi wangu na watumishi wengine huko, si ni watumishi, wanasema Mwemezi haendagi msibani. Unataka mimi niende msibani kufanyaje? Nataka nikuulize, mimi nije msibani kufanyaje? Siwezi kuongeza chochote, wala siwezi kukufariji chochote, wala siwezi kurudisha roho ya mtu yule. Si unafiki huo? Wakati anaumwa yule mgonjwa sikujua, na wala sikumpelekea hata sukari hata matunda, lakini siku amekufa ndio najionyesha kwamba mimi ni mwema sana, ninafika msibani kufariji wafiwa. Unafiki. Yesu, enyi kizazi cha unafiki, kizazi cha nyoka. Leo tuna kizazi cha wanafiki, wanaandaa watu wafe, hawaandai watu waweze kuwa na uzima, hawaandai watu wawe na uponyaji, hawaandai watu kujua ukamilifu wa Mungu katika kazi timilifu ya msalaba. Wanaandaa watu kuzika. Ni kweli watu watakufa. Yesu anawaambia waacheni wafu wawazike wafu. Kwa hiyo wanaozika ni wafu. Kwani si neno linasema? Wala mimi sibatilishi.
ambacho Yesu alisema ninakikubali kabisa. Wenzetu juu ya masuala ya mauti, jeneza mpaka washike, alafu waweke mkono hapa kipajini, waweke na mdomoni, eti wanabusu, wanajiambatanisha na mtu aliyekufa kuonyesha kwamba na yeye ni maiti. Anasema eti kila nafsi itahukumiwa, ya kwao itahukumiwa. Anasema asiyeamini atafanyaje? Sisi hatuko kwenye maneno yale, waache wasioamini waendelee kuhangaika. Mimi nikifa msihangaike. Baba yenu kwa mfano, mimi nikaondoka, msifanyeje? Wala msitumie gharama kubwa ya nini? Kwenye misiba kuna michango, kwenye misiba kuna kupika, kwenye misiba kuna kusemana, fulani afiki, tumtenge. Wanatengana huko misibani kwenye nzengo. Hivi kazi ya Yesu aliyofanya hapa duniani ni nini? Ni kutengana? Si kuleta umoja, si kuleta upendo. Na watu wakiwa wamoja watahesabika kwamba wote ni watoto wa baba mmoja. Mkipendana maana yake ninyi ni watoto wa baba. Anasema wakipendana wakawa na umoja watajulikana kwamba hawa ni watoto wa baba. Sasa kazi ya Yesu ni nini? Kazi ya Yesu ilifanyaje? Imekamilishwa. Na watu wakubali kwamba kila kitu kilishakamilishwa. Sisi hapa tunatimiliza kila ambacho alishafanya. Tunafanya marudio kwa sababu ameagiza tuweke mikono juu ya wale wasioamini waamini, alafu wapone, waamini kwamba na kumbe na sisi tuna Yesu huyo huyo aliyekufa akafufuka. Tuwafufue watu, kazi yetu ni kufufua. Anasema fufueni wafu, takaseni wakoma, ombeni wagonjwa nao wapate afya. Leo na kutuma leo. Kazi ya msalaba aliyofanyika ni kwenda kuwafufua watu huko, kuwaombea wagonjwa. Ukisikia mgonjwa usianze kuhangaika, piga mkono, mlete aje afundishwe, naye aendelee kuukulia wokovu, azaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu mwenye shida ya kupokea apokee. Ndio kazi ya msalaba, ndio kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani. Mgonjwa apate afya, uponyaji iwe haki yake, mambo yake mazuri yawe sawa sawa. Ndio maana mwaka huu ni mwaka wa mema ya nchi. Mema ya nini? Kula mema ya, kwa sababu kadiri utakavyojishughulisha na mambo ya ufalme, kukuza ufalme wa Mungu, kuleta maongezeko, ndio maana ya kupanua hema na kukaza vigingi. Kuna watu watakuja kupitia wewe, kazi kubwa ambayo Yesu amefanya kupitia wewe, na wewe ukaifanye. Ukirudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 10 anasema aniaminie mimi, mstari wa 12, aniaminie mimi, naam kazi kubwa niifanyayo mimi, naam kazi kubwa naye ataifanya, kubwa zaidi kuliko hii. Umeona kazi kubwa kuliko hii maana yake ni nini? Sisi hapa tunahubiri kupitia Divine Radio. Tunahubiri kupitia YouTube. Tunahubiri kupitia kwenye blogi. Tunasikika dunia yote. Si ni kazi kubwa? Ilibidi Yesu waandike kwenye makaratasi yaanze kusambazwa duniani ndio sauti ifike. Sisi leo sauti inafika bila hata kutumia makaratasi. Leo tuna mfumo wa kiungu wa uponyaji. Ili mradi mtu akubali kazi ilishafanyika, afanye kama alivyoagizwa, utaona kila kitu kinafanyika. Kila kitu kinafanyaje? Ndio maana sisi hapa maombi yetu tunayaomba, unaweza ukafikiri kama utani. Kama nini? Connection iliyoko hapa kwenye mfumo, ile system ya kimungu iliyoko hapa ni kukubali kazi iliyofanyika. Kwa hiyo mimi nabandika nini? Bandika mkono, acha aende zake. Usikae kufikiria fikiria. Juzi mwanangu Dorcas nilimtuma Karagwe, Nilipomtuma Karagwe, fikiria Dorcas mnamjua? Si mnakajua ka Dorcas? Yule shemasi yule mtenda kazi. Ameenda kule, kafikia kwenye nyumba, na hiyo nyumba ndio iliomba kanisa liende. Yule mama mwenye nyumba ni Mruteri. Waruteri walipoona atatoka kwenye imani yao, wakamwambia, wewe si ndio umemleta huyu? Umkane na uambie kijiji kwamba mimi siamini juu ya hiki ambacho anakifanya. Umeona eh? Yule mama akaingia mtaani sasa kwenda kufuta kile ambacho Mungu amefanya kwake. Nikamwambia usipate shida. Si wamekukataa? Kunguta mavumbi, hamia nyumba nyingine. Akaenda akapewa na kiwanja na mahali pa kukaa papya. Yule mama ugonjwa ukamrudia. Wagonjwa wanaletwa na yeye akaja. Nataka uniombee. Sasa akaniambia, baba, ngoja nipige simu kwa baba kwanza, sikuombei. Nikamwambia muombee ili ajue kwamba uliye naye si mwanadamu, ni Yesu. Wagonjwa wanaletwa, wanaombewa, wanafunguliwa. Mtume mmoja alikuwa anawatapeli watu pesa hapo, hamuombei mtu bila hela. Amekaa kijiji kile miaka, hakuna mgonjwa aliyepona. Baadaye akasikia Dorcas yuko pale anaombea wagonjwa wanapona, na watu waliokuwa anawaombea wakapona. Ushuhuda ukaenda kwake, ngoja na mimi niende huko nimuulize anatumia nini, kwa sababu mimi nimeombea wagonjwa wajapona, ngoja na mimi niende. Akamwambia, binti yangu, naomba tushirikiane na huduma yenu, maana Mungu mliye naye huyu anatisha kwa kweli. Anafanyaje? Akanipigia simu, baba. Nikamwambia achana naye, huyo ni ngurumbili, huyo mchawi, huyo mwanga, huyo simuombe, muache. Kwa sababu yeye anafanya, anatoza kwa fedha, anadai pesa. Kipawa unakitumia bure, Mungu anafanya. Ufalme wa Mungu unakuwa unaongezeka. Anayepokea utukufu ni Mungu, sio mwanadamu. Watu wanashangaa. Unajua wewe wiki ngapi, tatu sijui ngapi, mwezi una watu 40 karibu na 50 hivi. Siku moja akaniambia, mbona wanaondoka? Wanarudi kule kule, wanakuja kuombea wanaondoka. Akaambia, wewe nyamaza. Wewe kaa kimya. Mungu atajitukuza mwenyewe. Si amekutuma yeye? Si unaombea watu wa kwake? Walio wake watakuja. Wakiona nguvu ya Mungu si watakaa? Kwani niye mmekaa kwa sababu ya Mwemezi mnampenda sana? Si mnaiona nguvu ya Mungu ndio maana mmekaa? Utakaaje mahali ambako hakuna maslahi bwana? Au utaolewaje na mwanaume ambaye hakutunzi bwana? Si unasepa tu, unachapa rapa. Nalala njaa, unaambia vumilia. Hakuna kuvumilia kwa Yesu, hakuna kuvumilia. Wewe ukisha kuja hapa unapokea, unaendelea kuishi kwenye kupokea. Mwendelezo wa miujiza, mwendelezo wa uponyaji, mwendelezo wa kila unachotaka lazima kiendelee kufanyika. Amen. Nilikuwa natoa mfano kwa mtumishi anayefanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, ni lazima afanye uchaguzi, na huo uchaguzi ambao anaufanya asiwepo mtu anayekwazika kutoka na huduma yake. Aone kazi timilifu ya Mungu, na akionekana mtu ameponywa au watu wameponywa, anayepokea sifa na utukufu ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tusisababishe makwazo. Na watu wengi hawapokei uponyaji wao au miujiza ya uponyaji wao kwa sababu hawaamini kazi. Amini kazi. Narudia, amini nini?
Nimesema leo tutaiona hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya jina la Yesu aliyekwenda msalabani akafa. Amen. Mimi nimeamua kuifanya kazi hii kwa makusudi mazima. Kazi zingine ninafanya, nitalima, naweza kufungua duka, naweza kufungua kiwanda. Hiyo ni kazi ya mikono. Lakini kazi kubwa ni hii ya kuwafanya watu wengine waone Mungu kwenye maisha yao, wamuone Yesu kwenye maisha yao, wasione magonjwa, wasione mateso. La pili, ukiamini kwamba kufuata mfano wa Yesu au maisha ya Yesu ya uponyaji pale msalabani aliyoyafanya Yesu, nataka nikuambie, utakuwa unashangaa maisha yako. Gharama za maisha zitapungua, gharama za maisha zitapungua, na wengine hapa gharama za maisha zilishapungua. Ni kweli au sio kweli? Na walishaambiana yule mzee huwa afuatiliagi, we kabandike tu bango, andika Christian Gospel Revival Assembly, upako wake utakuja. Sasa huko napigiwa simu Ifakara, si Morogoro, si wapi. Na mimi juzi ile tarehe ngapi nilienda Dar, ilikuwa mwezi Januari, nikaona bango. Bango hili limeandikwa Christian, alafu jamaa ameweka picha yake. Nikasema ngoja nifuatilie. Nikapiga simu kwa wale maaskofu wa kina Mlaki, wasema hatujui. Nikapiga Morogoro, wasema hatujui. Mwezi wa tatu nilipotoka nikapita nikalisoma. Nikachukua. Hii juzi ndio nimechukua namba. Nikampigia. Akasema mimi ni mtumishi, kanisa langu linaitwa God is Savior. Nikamwambia mbona umebandika Christian Gospel Revival Assembly? Unamjua mwenye nalo? Aliyeanzisha simjui, na wala sio hilo, mimi sina. Nikamwambia mbona namba zako ziko hapa? Akasema hamna. Nikamwambia watu wa usalama wamenipigia kwamba kuna kanisa linaitwa hivi Christian Gospel Revival Assembly, ni nani? Akasema mimi siko, ninaishi Morogoro, niko Msamvu. Nikasema mimi nina watu Morogoro. Haya, mpeleleze huyo mtu. Nikawatumia namba. Wakaanza, oh, mimi niko Kibaha mpakani. Nikamtumia binti yangu wa kazi, hebu anza kuchati naye. We. Firauni. Ngoja mimi niwaambie, watu wanaojiita watumishi ambao hawakubali kazi timilifu. Unajua alianza kumwambiaje? Uko wapi? Si tulitunga tukasema, sema niko Mazimbu Morogoro, ninahitaji kuombewa. Una tatizo gani? Na tumbo. Kaanza kuchati. Akamwambia njoo haraka, tunaombea na dawa unapewa. Nimemwambia usifute zile message kwa sababu ni ushahidi. Ndugu, nataka niwaambie duniani kuna matapeli. Usione mabango yameandikwa hapo. Kile kinachofanyika mle ndani ni tofauti, ni kinyume na neno la Mungu. Watu wanataka pesa. Watu wanatumia jina la Yesu kutaka pesa. Lakini kazi timilifu iliyofanywa msalabani inadai pesa? Mungu anatudai pesa? Tumekombolewa bure. Tumesamehewa bure. Ni kwa neema bure. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie bado tuna kazi ya kufanya, kufundisha watu ujinga uwatoke. Sasa kama mtu anatumia jina la Christian Gospel Revival Assembly, ni mganga wa kienyeji. Namba za simu anazotumia sio za kwake. Moja ni ya mwanamke, moja ni ya mtu mmoja wa Mbeya, lakini yeye anaitwa, jina lake ni Lucas sijui nani.
Umeona eh? Huyo ni tapeli. Na hiyo kazi tunaendelea kufanya. Tutamkamata tu siku moja, tutamkamata. Hatuwezi kuachia watu waharibu watu, watu wawatese watu, watu wawaibie watu badala ya kuwafungua. Unajua mimi ninasikitika sana wakati Mungu ananituma kufungua ile kanisa. Hakunituma mimi niwe tapeli. Hakunituma mimi nidai vitu kwa watu. Alinituma niwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Amen. Mahali pazuri pa kuanza kujifunza kuhusu uponyaji wa Mungu ni katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5. Anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu kwa kuteswa na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa hivyo huyu Yesu alibeba maovu yetu, alichukua masikitiko yetu na huzuni zetu zake, huzuni zetu zilikuwa juu yake. Huyu Yesu ambaye alikuja kutukomboa alihakikisha masikitiko ameyachukua, akajitwika huzuni zetu. Wewe kama una masikitiko leo juu ya maisha, una huzuni au umehuzunishwa, yeye alikwisha chukua, alikwisha jitwika huzuni zako. Usibaki na mzigo wa mahuzuni, usibaki na huzuni na mzigo wa masikitiko. Unasikitika nini? Kisa umekataliwa, kisa umenyimwa sijui nini unyumba. Usisikitike. Ameyachukua masikitiko na huzuni zetu amejitwika juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Hii ni injili kamili ya msalaba ambaye alihubiri Isaya katika Roho Mtakatifu. Huyu Isaya kipindi kile Roho wa Mungu alikuwa hajadhihirika wala hajashuka kama alivyoshuka siku ya Pentekoste. Isaya alitangaza kwamba Yesu alibeba huzuni. Iambie nafsi yako, we nafsi yangu, kwa nini kuhuzunika? Na masikitiko yako aliyachukua. Iambie nafsi yako, acha kusikitika. Ni kweli sio kweli? Iambie nafsi yako, acha kuhuzunika, acha kusikitika. Unasikitika kwa sababu gani? Unahuzunishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichukua magonjwa yako. Biblia hapo kwenye kitabu cha Isaya anasema aliye mgonjwa na aseme mimi ni mzima. Humu hakutakiwi kuwepo na mgonjwa. Ukishaingia humu utoke ukiwa fresh. Anasema huzuni na kuugua kutawakimbia. Kwa hiyo lazima magonjwa yakukimbie, huzuni zikukimbie, masikitiko yakukimbie, njaa zikukimbie. Yaani njaa ikisikia kuna mtu anaitwa Mwemezi isiingie hapo. Kama mnaniangalia kama hamuamini, aaminie ataokoka, asiamini atahukumiwa. Wewe acha kuamini, endelea kukaa hivyo hivyo. Unasema hivi kweli? Kwa maneno tu haya, kwa maneno haya haya Yesu alichukua masikitiko yako. Kwa maneno haya Yesu alijitwika huzuni zako. Kwa maneno haya ugonjwa utakukimbia.
Uiambie nafsi yako leo, mimi si mgonjwa na wala sitaugua. Mungu alivyokuumba wewe, hajaumba gonjwa. Ni uongo wa Ibilisi. Jana nilienda nikawa namwambia mama nipe vitabu. Nilikuwa na vitabu fulani. Siku moja nitawaonyesha. Sijui kama amenipakia kitabu hicho. Nilikuwa na volume 1, volume 2, volume 3. Vitabu vile ni vya kisayansi. Vinaonyesha magonjwa yote, na ni wazungu ndio wana magonjwa ndugu. Hizo fungus mnazosema nyie mlikuwa mnaumwa, wazungu wao ndio chakula. Sijui vipele, sijui majipu, sijui vitu gani kwenye via vya uzazi, wao ndio wenyewe ndio waliouguaga magonjwa. Wakawaletea na nyie. Nyie mlikuwa muuguaga haya magonjwa ya kaswende, wao walishauguaga miaka. Wakayaweka kwenye vitabu, wakayatengenezea na madawa. Na watu wanaenda kusoma juu ya magonjwa. Sisi hatufundishi magonjwa, tunafundisha uponyaji. Kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Nikikumbuka mimi nilikotoka na haya yote niliyoyapitia, kama sio Yesu isingekuwepo, hata wewe usingekuwepo. Lakini kwa sababu ya wema wake na kwa sababu tuliamini kwamba kazi aliyoifanya itatukomboa na imetukomboa. Naenda kuomba. Tumeona masikitiko yetu aliyachukua. Tumeona huzuni alichukua, maumivu aliyachukua. Hakika mwenyewe aliyabeba masikitiko yetu. Alichukua maumivu yetu. Kwa kuwa Yesu mwenyewe alichukua udhaifu wetu na kuyabeba maradhi. Unaona, kuna masikitiko, kuna huzuni, kuna maumivu, kuna maradhi, kuna udhaifu. Mambo mangapi? Vyote hivi alichukua. Pengine kati ya hivi vyote vitano una vyote. Kati ya hivi vyote vitano una viwili au vitatu. Chagua ni kitu gani ambacho wewe unacho. Na vyote hivyo Yesu alishachukua. Aliyachukua masikitiko, akajitwika huzuni, akayachukua magonjwa yote, akayatwaa madhaifu, maumivu, vyote. Na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Leo utapona kimwili, utapona kiroho. Itapona nyumba yako, watapona watoto wako. Itapona mifugo yako, yatapona mashamba yako. Itapona kazi yako, itapona biashara yako. Kila ugonjwa unaousikia na kila maradhi unayoyasikia, yeye alishachukua. Unaamini nini? Bado unabeba? Bado unayo yote hayo? Naenda kuomba. Bwana Yesu kupitia kinywa cha Musa alisema, wala sitatia maradhi yoyote uyajuayo niliyowapiga wa Misri. Na hatimaye Isaya akahubiri injili ya msalaba kabla wewe hujaja katika mwili, na hatimaye ukaja katika mwili. Lakini maneno haya yalishanenwa miaka 750, na leo ni miaka 2000 baada ya kifo chako na kufufuka kwako. Bado maneno haya yanatimia kwetu, na ishara hizi bado zinatendeka, na mambo haya ya ajabu bado yanatendeka. Nataka jioni ya leo Mungu, watoto wako hawa ambao wametembea katika hali ya mashaka, kwa sababu wamesikia mengi kuhusu wewe, wamesikia habari za dini zao, wamesikia habari za dini za wazazi wao, wamesikia habari za imani za mila na desturi, Wamesikia mapokeo walioyapokea, wameaminishwa juu ya miti misalaba, wakasema huo ndio msalaba unaokoa. Kumbe Yesu wewe hauko msalabani wala huokoi kupitia huo msalaba, bali kazi uliyoitimiliza. Wako watu ambao leo hawali hata nyama, wanajua leo ni siku takatifu ya kusulubiwa kwako, wanakumbuka kwamba leo ndio umesulubiwa. Kumbe Yesu hauko katika mwili tena. Wewe umeketi kwenye kiti cha enzi, mkono wako wa kuume kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, ukitawala mataifa. Maana ulipoinuliwa uliwateka mateka, ukagawa vipawa, ukasema kila aminie, kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Watoto wako hawa, asiwepo mtu yeyote atakayetupwa nje, asiwepo mtu atakayebaki na masikitiko yake, asiwepo ambaye ataendelea kubeba huzuni, maumivu, magonjwa, kuchekwa, kukataliwa, kuachwa. Maana vyote hivi Bwana Yesu ulivikombaini kwenye ule mti wa msalaba. Ule mti wa msalaba unaonyesha alama ya kujumlisha. Walio kushoto na walio kuume ni wa kwako. Ukakita ardhini na kichwa chako kikaelekea mbinguni, kumaanisha kwamba umeunganisha ulimwengu wote kwenye kifo chako. Walio wako unawajua na wameisikia sauti yako, na watu wote waliowatakia mabaya yawapate, hayatawapata kwa jina la Yesu. Waliowaloga ili waendelee kuchanganyikiwa wakuache wewe, hawatalogwa wakalogeka. Na wala wakitumiwa majini ya kuwaua hayatawaua, yatagonga ukuta, yatakufa. Bwana Yesu, leo chukua masikitiko ya binti huyu, chukua huzuni za mama huyu, chukua magonjwa ya bibi huyu, chukua maradhi ya mama huyu, chukua baba, chukua maovu yao, chukua maumivu yao. Wameumizwa, wameibiwa, wamedanganywa, wamecheleweshwa, wamenenewa maneno mengi ya kuwatumainisha. Wengine wamesema kaa kwenye dini yako ya baba yako ili ukifa wakuzike, wakati wao hawajui watakufa lini. Na mimi siamini juu ya kufa, naamini kwamba sitakufa bali nitaishi, nije niyasimulie matendo makuu ya Mungu kama hivi leo ninavyofundisha. Watoto wako wape ufahamu, waifahamu kweli ili wawekwe huru katika fikra, waweze kupambanua kazi ya msalaba, kazi ya mwili wako ulioutoa pale ukafanyika kuwa mkate wa uzima, ukamwaga damu yako na maji yaliyo hai, ukasema kila nimpaye maji haya ndani yake chemichemi za maji ya uzima hazitakoma. Watu wako wajae chemichemi za maji yaliyo hai, bubujiko la uzima liendelee kutoka. Walio katika hali ya kufa wapate kuwa hai tena, waliojeruhiwa wapate kugangwa tena nafsi zao na mioyo yao. Waziambie nafsi zao ziache kuhuzunika na kuinamishwa, waache kubeba masikitiko, waache kuumizwa na kuendelea kubeba maumivu. Bwana Yesu uliyeshinda kifo na mauti, washindie sasa. Asiwepo mtu ambaye atashindwa na jaribu la kufikiria juu ya matatizo yake, na hakuna ugonjwa wowote unaoweza kukushinda. Iwe kansa unaweza kuiponya, uwe ukimwi unaweza kuponya, kama ulivyomaliza korona duniani. Hakuna ugonjwa uliokuja wala maradhi yaliyokuja yakaendelea kuwatesa wanadamu baada ya kukuamini. Na kwa kuwa sisi tunakuamini, hakuna mtu mmoja atakayekufa kwa kansa akaoza mili, akaoza mwili, akaoza matumbo kama Yeroboamu. Wengine wakafa kwa miguu kama Asa, wengine wakausuliwa na wafalme wa Filisti na Waarabu, wengine kwa sababu ya kuuliza kwa miungu na wachawi. Na asiwepo mtu ambaye imani yake ataipeleka tena huko. Akuamini wewe Yesu uliyekamilisha kazi ya ukombozi.
Leo ukombozi wao umekamilika, maana ulitimiliza kile ulichokiahidi kwao. Kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Hata mimi mwanao Mwemezi nimekunywa madawa mengi huko nyuma, sikujua. Nimekuwa na daktari, sikujua kwamba tabibu wa kwanza ni wewe. Na kuna wimbo unasema ni tabibu wa karibu, mponyaji, mponya, mganga anayeganga majeraha, anayeponya ndoa, anayeponya matumbo yasiyozaa, anayeponya kansa, anayeponya ukimwi, anayeponya mapigo. Kila maradhi yanayokuja yasikaribie mlango wa hema yako. Na leo tunasema magonjwa yoyote, maradhi yoyote yanayoletwa na upepo wa kusi, upepo wa mashariki, upepo wa kaskazi, upepo kutoka misitu ya Kongo, hayatafanikiwa juu yangu, hayatafanikiwa juu ya mtoto wa Mungu mahali hapa. Kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwako tulipona. Maisha yako yapate uponyaji kiroho na kimwili, ndoa yako ipate uponyaji, tumbo lako lisilozaa lipate uponyaji, maisha yako yapate uponyaji, maana ni haki ya mtoto wa Mungu anayeamini kazi timilifu. Bwana Yesu, ninajua tunakutana na mambo mengi, changamoto nyingi za imani mbalimbali. Tunasikia mambo mengi watu wanasema, na wengine wanasema kwa maneno tu unaweza ukapona, kwa mafundisho tu unaweza ukapona. Jisaidie na Mungu atakusaidia. Hatujisaidii, tunajisaidia chooni. Hatujisaidii kwa Mungu, tunajisaidia chooni. Leo usiwe na mawazo ya kijinga. Leo kubali kazi timilifu iliyofanyika pale msalabani. Na wengine leo wameweka mgomo wa kula nyama. Nenda kanunue nyama utafune. Eti ukila nyama unamla Yesu. Yesu wa wapi? Yesu sio nyama, Yesu ni roho. Yesu ni uzima, ni chakula cha uzima. Kuanzia leo sema mimi si mgonjwa tena. Amesema huzuni na kuugua kutawakimbia. Leo huzuni ukukimbie, magonjwa ya kukimbie, masikitiko ya kuachie, huzuni ukuachie, maumivu ya kuachie, kansa ikuachie, magonjwa ya kuachie, maradhi ya kuachie, mapepo ya kuachie, maumivu ya kuachie. Toka kwa jina la Yesu, maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Wengine ulevi, wana kansa ya ulevi, pombe imeshindikana kuachika. Wengine wanavuta mibangi, wengine wanavuta sigara, wameshindwa kuacha. Wengine wanakula ugoro na matumbaku, wengine wanavuta madawa ya kulevya, wengine wanakula mkaa, wengine wanakula udongo, wengine wanakula pemba, wanakula mchanga, wanakula mchele, wanakula mawe, wanakula vifuniko, wanakula nguo, vitambaa. Leo kwa jina la Yesu amini. Allergy ya aina yoyote katika mwili. Nasema mimi nina allergy. Allergy ni mali na uvimbe. Uvimbe ni pesa. Toka uvimbe, toka allergy, toka vishawishi vya kula vitu visivyofaa. Anasema wewe mwenye kiu, njoo kwangu ule bure bila fedha. Una tamaa ya pombe, una tamaa ya sigara, tamaa ya ngono, tamaa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba uponye, waponyeke watoto wako. Aliye kuzimu atoke, aliye shimoni atoke, aliyefichwa aachiliwe, aliyefungwa minyororo yake imwachie, ambaye yuko kwenye gereza leo tunalibomoa hilo gereza, liachie wafungwa. Leo wafungwa wa Sayuni na mateka wa Sayuni wanatoka. Toka mapangoni, toka makaburini, toka kuzimu, toka kwenye mashimo, toka kwenye magereza, toka kwenye majanga, toka kwenye ajali, toka kwenye misiba, toka kwenye kufa, toka. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Leo pokea pumziko toka kwa Yesu aliyeleta uzima, Aliyeleta uzima, aliyeleta uzima, uwe mzima, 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 uwe mzima. Nyumba yako, watoto wako, kazi yako, biashara yako, maisha yako, biashara yako, maisha yako, fedha yako, watoto wako, tumbo lako, miguu yako, macho yako, kila kitu alichokupa Mungu, na damu yako itakasike, itakaswe. Amen.